Jamaa anaitwa Riggy G. Mtu ya kusema ukweli. Sia wasalimie. Haya, Riggy G, salimia watu ya Embu.
Mũrĩ o andũ aitũ, nĩ mwakena nĩ kuona njamba itũ, nĩ inyuĩ mwamĩthurire kwĩyendera kana kũringĩrĩrio nĩ ĩno ithe gũtirĩ Ngai matu-inĩ atĩ njamba ĩno yarĩithagia ngũkũ rĩu nĩyo mũthamaki wa Kenya. Ndiagĩcokia ngatho tondũ twĩna njamba ĩno ma nĩ mwatwĩkire wega. Twarie ũhoro wa ma, tũtiarĩ handũ hega, tani ndarĩ handũ haceke. Ithe mũtiũĩ ũrĩa andũ acio manjĩkaga. Andũ a Embu, handũ ha njamba ĩno naniĩ kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Watu ya Embu tunasema asanti kwa kumchagua huyu rais wetu, na tumekuja Embu kurudisha mkono kwa sababu si mlitushikilia, ndio tumekuja mambo ya manyumba, vijana wetu wapate kazi. Lakini pale maternity, rais, nimeona iko shida kidogo. Nimeuliza manases pale, wanasema watoto kila siku 20 peke yake. Mnaniangusha vijana, mnaniangusha. Lakini rais, nimekuhakikishia, nimeita mkutano ya kupigana na pombe tarehe 12, ndio tumjue hii pombe haramu itaisha namna gani, ndio wale vijana yetu wanalala chini ya kitanda watoke chini ya kitanda wakuje juu, watoto wafike 50 kila siku. Nĩmũkwenda ũguo? Nĩmũkwenda tũhũrane na njohi ĩrĩa ĩtarĩ njega? Nĩ andũ aigana marauga tũhũrane na njohi ĩtarĩ njega? Kwa sababu rais, hatuwezi kubali. Sisi katika hapa Mlima Kenya tulipangiwa na ile serikali ambayo iliondoka, ambayo walikuwa ni watu walevi, wakapanga ile pombe yote mbaya ya kumaliza watoto wetu ikaletwa hapa kwa Mlima Kenya. Na huyu rais wetu ameniagiza ile pombe mbaya na bangi niongoze kupigana naye. Wangapi wanasema tupigane naye? Kwa hivyo rais, watoto ni 20 mwaka huu. Kuanzia next year, Your Excellency, kila siku hapa Embu kwa hii maternity Karinda amejenga itakuwa watoto 50. Na wewe Karinda, isipokuwa watoto 50, wewe mwenyewe utaenda huko ndani ujue vile utafanya. Kwa hivyo wewe tushikane. Nimekwenda Karinda acoke kuria. Karinda wanasema urudi pale wasaidie. Kwa hivyo sisi tunasema asante, tumuunge rais wetu mkono. Na mnajua ile jamaa ya maandamano ameanza kusumbua huyu rais. Ati anasema ati anataka ati kuwe na handshake. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Kwa hivyo tumemwambia huyo jamaa atembee. Hiyo handshake ndio iliharibu serikali ya Uhuru Kenyatta. Na huyu rais wetu hapana mjinga, hawezi kubali kuleta watu waharibu serikali yake. In any case, tukikataa kitendawili tulijua ni mtu ya aina gani. Na kwa hivyo yeye atembee, aende Bondo, ampatie rais wetu nafasi afanye kazi. Tumekubaliana? Huyu kijana Mukunji huyu anajaribu. Si anajaribu? Na mimi nataka kuuliza watu ya hapa Embu, tukipata kiongozi mzuri tusimfukuze na miaka 5. Si ndio? Na huyu kijana so far vile mimi nimepima, na mimi najua kupima. Hii kijana ndio kesho yetu hapa Embu. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Na Mundigi mtashikilia? Lakini nyinyi hata watu ya Embu ni maajabu. Nyinyi ndio mlichagua huyu Mundigi. Nyinyi natolea nyinyi kofia. Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Harambee! Harambee! UDA. Sasa chairman wa UDA ni wa hapa Embu. Na hiyo kiti mumepatiwa vile mlipiga kura. Si mumesikia nikiongea mambo ya shares? Shares ya watu ya Embu katika serikali ya President William Ruto iko juu zaidi. Na muweke hiyo shares ikae hapo. Sasa huyu Karinda ndio chairperson wa UDA. Kwa hivyo UDA ivume hapa katika Embu. Si mnajua tarehe 1 tutakuja na rais? Mtakuja kwa stadium? Mtajaa? Mtakuja kumpokea rais na wageni? Hakuna shida, hakuna kadi ya kuingia. Huko muingie wote huko, ninyi ndio mtakuja kumkaribisha rais. Harambee! Asanteni sana wangwana.
Mimi nataka nipitie hapa kwa stadium vile niliwaeleza, hiyo stadium tutawatengenezea. Nataka kuona kama imetengenezwa vizuri. Alafu nitarudi hapa kwa sababu pia niliwaambia tunataka tujenge stadium pale Njukiri. Tutawajengea stadium kubwa pale Njukiri.
Alafu mambo ya barabara ndio mimi napanga. Tunaelewana? Hii soko yenu hapa tunaweka shilingi milioni 700 ya kutengeneza hii soko yenu hapa Embu Town, na tunapanga hiyo mambo yote tuhakikishe ya kwamba Embu inabadilika. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Watu wa Embu, tuendelee na kibarua ama mnataka wale jamaa turudishe nyuma? Tuendelee na kazi? Hebu nione wale wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Basi mimi nataka niwashukuru sana, asanteni sana, Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, na tunawapenda. Thank you very much.